Kwa jina ninaitwa Mama Mchungaji Elia Konga, nipo katika usharika huu wa Mlandege. Jambo la kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametuachilia, kwa sababu Mungu ametuamini, ametukabidhi sisi kama wanafunzi wa Yesu Kristo, lakini ametukabidhi pia kama akina mama kwa ajili ya kuwalea watoto wetu wa pale Huruma Center. Mungu ametuona sisi kana kwamba tunaweza tukawa msaada katikati ya wale watoto wa Huruma Center, kwa sababu sisi tunasimama badala ya Mungu, tunamwakilisha Mungu tukiwa hapa duniani. Na sisi kama au na mimi kama mama mchungaji katika usharika wa Mlandege, ninaona sababu ya kuhamasisha akina mama wenzangu, akina mama wachungaji, akina mama ndani ya kanisa, kuona sisi Mungu ametuamini na ametuthamini, kuona tunasimama katika nafasi zetu kama akina mama, kwa ajili ya kuwalea wale watoto, tukisimama baada ya mama zao. Lakini Mungu ametuamini kana kwamba sisi tunaweza tukawabeba wale watoto kwa ajili ya kuchangia michango mbalimbali ili waweze kupata masomo yao, lakini pia waweze kuishi wanapokuwepo pale shuleni. Lakini pia tunahitaji kujenga jengo ili watoto wetu wakapate kupata masomo mahali sahihi na pazuri, lakini wapate mahali pa kulala pakiwa mahali salama na safi katika mazingira kumwezesha huyu mtoto akaishi katika mazingira bora. Tunapofanya hivyo kama akina mama, tunamwakilisha Mungu na Mungu anaona. Ukiwa na daftari, ukiwa na peni, ukiwa na penseli, ukiwa na nguo mbalimbali, chochote kile ambacho unafanya nyumbani kama mama, fanya kwa ajili ya wale watoto, na Mungu atakubariki kama mama, na Mungu atakubariki kama msharika ambaye utaona sababu kusimama katika nafasi yako kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu kupitia kwa wale watoto.
Naitwa Esau Martin Mwendele, ninasali usharika wa Mlandege, ni mzee wa kanisa, mwenyekiti wa baraza wazee. Hili jambo la kidayosisi la Baba Askofu la kujenga shule kwa ajili ya watoto wetu wale ambao wako katika mazingira magumu ni jambo zuri. Maono ya dayosisi kufanya wale watoto wachukuliwe na waweze kulelewa maeneo yale pale ni jambo zuri. Na hata sisi kama usharika wa Mlandege, sisi viongozi na jamii nzima na washarika wote kwa ujumla tumelipokea na tuko tayari kuungana na Baba Askofu kuhakikisha kile ambacho maono yake yanatekelezwa, kwa sababu kufanya hili jambo ni kufanya jambo la utume, kujali yatima, kujali watoto ambao wana mazingira magumu, kwa sababu hata sisi hatujui watoto wetu tunakokwenda watakuja kuwa na hali hiyo au namna gani.
Naitwa Suzana Kangele na naimba kwaya ya Familia na Malezi. Mimi ni mama mlezi wa Familia na Malezi. Nilikuwa natamani sana tarehe 2 kwenye hii tamasha ya watoto wadogo ambao wenye mazingira magumu na vitu mbalimbali ambavyo wanafanyiwa watoto. Nakuwa mhamasishaji kwa wazee wenzangu, tufike angalau tuwatie moyo wale watoto, na mimi mwenyewe nitakuwepo tarehe hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Zakaria Kiongo, ni msharika wa kanisa la Mlandege. Kama kanisani hapa mimi nahudumu kama ni fundi mitambo, pia ni mpiga vyombo. Kuhusu changizo la Huruma Center, kituo chetu cha watoto yatima pale bwana, tunaomba vijana wenzetu bwana washiriki kwenye hili swala, maana wale ni wale watoto wale waliko pale, wale ni watoto wadogo zetu, wengine wanaishi kwa mazingira magumu, kwa hiyo wanatutegemea sisi hapa ambao tuko huku nje. Kwa hiyo tumkopeshe Mungu chochote tulicho nacho, tumkopeshe Mungu, maana namba za kutuma za lipa namba ziko kwenye tangazo. Ukiliona tangazo zile namba zile zichukue, tuma hela kidogo, ombe sadaka yako. Ukituma sadaka yako pale umemkopesha Mungu na Mungu atakubariki, ataibariki kazi yako, kazi ya mikono yako itakuwa sawa. Amina.
Kwa majina anaitwa Monica Mwagala, ni mwimbaji pia, lakini ni kijana ambaye ni mama wa watoto watatu. Kama wazazi tuwatembelee kituo kile tukawaone, na siku hiyo ambaye ni tarehe 2 ya tamasha la Jubilee ya hiyo miaka 30, tufike wote kwa ujumla wetu, tukawaone watoto, tukajifunze kwao, tuwatembelee namna walivyo, tujifunze namna mazingira wanavyoishi, namna wanavyosoma na namna walivyokutana na changamoto mbalimbali za mazingira yao walivyokutana nao. Hatujui ni nini kiliwakuta, wengine kubakwa, lakini tukajifunze kutoka kwao. Kwa kama dada, kama Mzazi, inawezekana nikawa na mtoto wa jinsia ile pale, nikajifunza kutoka kwao, kwa mazingira, kwa watoto wa kiume, wa kike, nikajifunza kutoka huko. Kwa hiyo kama vijana, kama wazazi, kama wazee, kama vijana, twende tukajifunze huko watoto, tuhamasishe watoto wakaone watoto wenzao namna wanavyokutana na mazingira magumu, ili waweze kufika huko, ili waweze kujifunza na namna wanavyokutana na changamoto za mazingira magumu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Thompson Pastor Majani, na sali katika usharika wa KKKT Mlandege, Dayosisi ya Iringa. Ni mfunga vyombo na mpiga vyombo pia. Naomba niwahamasishe vijana wenzangu siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 tutokee pale kwenye kituo cha Huruma Center kuwasapoti wenzetu, vijana wenzetu, watoto wenzetu, ili wasijisikie kuwa hawana rafiki. Kwa hiyo tunaomba wazazi mturuhusu tuweze kwenda na tukashirikiane nao kwa kila jambo.